Ati matope bro. Eh? Na bado bro. Jina mke wangu toka kwa mdomo yako.
Swaiba, karibu mwenzangu. Leo umekuja hapa kunitafuta kwangu.
Asante shoga, kwani ni jambo wenye si ya kawaida?
Sijawahi mwenzangu nakutana mimi ndo nakufuataga kila siku tu kwako.
Bado nimekufuata. Niambie.
Kwanza tafadhali umekuja kabla yangu, mimi sijakuwa na nia nije kwako.
Mama wewe. Najua kuna moto moto imeandaliwa. Hebu nipe.
Mama, hii ni topic in town, sasa habari mtaani. Una habari?
Shoga. Wewe mwenyewe redio mbao yangu mimi nitapataje usiponiambia?
Si ni baba mko wako mwenzangu.
Ah, shoga. Baba mkwe kwani ashafufuka?
Mwenzangu hapo unajivunishaje data? Ni baba ya babu ndio habari naye ndio niko naye hapa moto moto. Huyu mwana mzuri.
Mwenzangu, mbona unanipa kiu? Hebu leta.
Ubuyu wenyewe sasa. Tunamjua yule msichana wa mzee Mwinyi.
Ehe, Sara.
Ehe. Sasa baba huyo baba anamtongoza msichana wa mzee Mwinyi. Unaweza kuamini hayo maneno kweli?
Mbona nsiamini? Kwani paka mzee si hunywa maziwa?
Wewe pia shoga yangu jisemeshe mpaka mzee pia unywa maziwa. Wewe pia atakuja kutongoza ule mzee, hana adabu.
Atongoze nani? Mimi naacha na huyo kijana wake Babji. Nataka strong strong man. Wachana na huyo ashaisha ground, hata strength. Anapelekana na mimi wapi?
Ah, shoga yangu kama ushasema hivyo, sawa.
Sasa ni hivi mwenzangu. Mimi nilikuwa na wazo. Mimi naona nifuate huyo mzee, eh? Nataka niunganishe na mtoto wake. Akikataa, mimi namwaga ubuyu.
Ah, shoga yangu lakini mwenzangu hata una huruma mwenzangu. Ah. Lakini mimi naona tu ni sawa tu. Eh?
Tena vizuri sana. Yaani umwaka mama ni wa kuforce. Akikataa Babji, yaani mimi lazima atakubali.
Halo. Shoga yangu, nakuaminia kazi kwako.
Kabisa.
Hivi Sara, hii story unaniambia ni ukweli kabisa? Hii unajua mi na wewe kwanza ni kama mandugu, tumelelewa pamoja, wazee wetu wanaheshimiana. Mbona naipata vigumu kuelewa kabisa?
Ni ukweli, kila kitu nimekuambia ni mpaka na nikatii. Hata mimi imenishangaza sana.
Ati hii maneno unaniambia mimi nakwambia inanichanganya kabisa, hadi nashindwa kuelewa, lakini najua cha kufanya.
Hata leo ilifaa nikuje kwenye, lakini mimi bado sitaki kuja.
Umefanya vizuri, bado hujaenda. Saizi tulia tu kwanza, tuhurumie. Acha nitakwambia la kufanya baadaye.
Sawa, nimekusikia. Mimi nakuchukulia wewe kama bro wangu.
Mke wangu. Jana nilisahau kukwambia. Kuna boya mwingine hapo hivyo. Ameshinda kikutangaza tu namtaka.
Mimi nakaa kutaka mtu. Mimi ndio wakufuata.
Baby, hata usijali. Nakwambia nimemnyoosha mpaka hiyo mdomo najua itaisha.
Ati umempiga? Wewe mshenzi ni nani?
Si ule kijana wa mzee Stingo ule ati Babji.
Eh? Babji?
Na mbona unashtuka hivyo?
Hapana mume wangu. Mimi nakuhofia tu wewe. Unajua unaweza kuchukulia P3. Ile mzee Stingo ni hatari.
Hata usijali, hao hawaniwezi. Acha mimi niende ndani nikapumzike, sawa?
Maskini Babji wangu. Usio umemuumiza vibaya. Napo ndio nimemwangalia kama sawa.
Wewe acha upuzi wewe bwana. Fanya haraka ukapike na hisi njaa.
Sawa nyongo mkaliaini. Ushasema mama.
Hebu acha chocha zako wewe. Kwanza nguo zangu chafu ndani zinafaa kuoshwa.
Ondoa shaka mama. Mimi nipo hapa kwa ajili yako. Hata kama ukitaka kuogeshwa, utaogeshwa.
Msichana. Mambo. Poa tu, nishakutafuta.
Niambie.
Nishasikia stori zako wewe na za yule mzee Stingo, ni za ukweli ama?
Ananitaka lakini mimi bado sijakubali.
Hata usikubali. Kwanza ule mzee si rika yako mwenzangu, usijiweke na ule mzee yake aishamaliza.
Sawa, nimekusikia. Asante kwa ushauri.
Haya, sawa. Sawa. Huyu mtoto mshenzi kwa nafikiri naweza kumwacha yule mzee Stingo kweli. Anajidanganya sana.
Sijui kama hichi uko ndani. Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu. Ah. Unafuata nini huko?
Babji jamani. Chiku yuko?
Chiku yuko hapa. Unataka nini?
Babji. Babji jamani.
Wewe, nishakwambia Chiku hayuko. Unafuata nini?
Ah, Babji.
Sikiza. Chiku hayuko hapa ndani. Kama ni Chiku umemfuata hayuko.
Mimi hata na furaha kwa hayu.
Ah, wewe Fauzia, utaniletea matatizo. Unajua kwanza mimi
Babji. Alikuumiza?
nini?
Pole jamani, pole.
Yaani nakwambia mimi nilifanya huruma. Hebu niache kwanza. Ameniumiza kitu gani? Na kwamba mimi nilifanya huruma tu. Yule ningemalizana naye hata mwenyewe ungemtambua.
Mimi mbona ule hata si mjali. Sasa nimekufuata naenda kuangalia hali yako.
Ah, hiyo ni yako naye. Mimi hali yangu inakuhusu nini? Hali yangu Chiku ndatajali. Wewe niache na hali yangu hivyo hivyo. Sitaki maneno na wewe kabisa. Ah, niache.
Babji.
Wewe nenda zako bana.
Ah, Babji usiwe hivyo.
Ah, niache.
Babji, mimi nakupenda.
Nenda zako, nenda zako.
Babji. Babji.
Nishakwambia nenda bana.
Ah, usiwe hivyo. Mimi nakupenda.
Ondoka hapa wewe.
Na mimi hawezi katiza hii mapenzi. Mimi nitafanya liwe liwalo na nitakupata. Ah, mimi nakupenda. Mimi hata ukatae. Mimi liwalo na liwe mimi nitakupata. Unaniletea kichwa ngumu, ngoja tu napata mzee Stingo. Mimi ndio kiboko yako. Unajua. Kwenda sitole nitampata. Shikamoo baba.
Marhaba, ujambo?
Si jambo baba, ila kuna shida kidogo ningependa tusaidiane.
Shida gani hiyo?
Sasa mzee wangu, mimi nimekuja hapa. Nilikuwa nataka unisaidie kutongoza kijana wako.
Nini wewe? Kumbe una adabu. Yaani mimi kutongoze kijana wangu.
Nisikize basi baba.
Kuna nini ya kusikiza hapo? Hiyo puzi yako haina maana.
Nisikize mzee wangu. Mbona sasa unapiga kelele? Uone utajaza watu hapa.
Na wacha wajai. Mshenzi wewe. Kumbe hata una adabu.
Aha. Kumbe wana nimekuja na upole hapa wajifanya tembo eh? Sasa jua hivi. Tembo hufa kwa udogo wa chura.
Hizo ni maneno za kale na ukizidi sana nitakutandika.
Ha, halo. Ushinde kumpiga sana kuja unipige mimi.
Sana tena. Mbona sikuelewi?
Utaelewa tu. Fataki wewe.
Hapana binti yangu. Hebu tulia, tengeneze maneno utampata Babji. Kaa, kaa, kaa.
Utanisaidia eh?
Tulia mama. Sasa hivi wewe ndio buko yangu, nitakuelezea maneno kwa.
Asante baba.
Na vipi kuhusu baraza? Kwani mshaachana?
Baba we nawe. Ya baraza we niachie.
Okay, sawa. Sasa sikiza nikwambie.